Pambane nayo. Na nimesema ngoma hii inaishia Tanzania. Haleluya. Tunaimaliza dunia nzima. Na Bwana ametubakisha sisi peke yetu. Dunia nzima wamefunga yote makanisa, bado Tanzania. Hata waseme tubakie wazee wa kanisa tubakie, ngoma inaishia hapa hapa. Haleluya. Hapa hapa lazima mchezo unapigwa. Ni tiki taka, piga moto, nipige nikupige, nipige nikupige. Lazima shetani na mwenyewe ahesabu cha kwake. Haleluya. Huo ndio ushindi wa watakatifu. Tunaenda ulimwengu wa roho, kwa maana tuna mamlaka ya kwenda ulimwengu wa roho. Tuna mamlaka kwa ajili ya utakatifu, ili Bwana ajitwalie sifa na heshima. Haleluya. Haleluya. Utaenda mbele za Bwana kwa unyofu. Mungu, nitazame mimi peke yangu. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa, alimwambia Suleiman, wakinyenyekea na kuomba nami nitasikia maombi yao. Ndio maana katika maombi hayo angalia, maana ndio tukaenda kwenye toba, baada ya kuombea taifa unaanza kujiombea wewe mwenyewe, maana umeshakoroga wewe na Mungu. Haleluya. Ndiyo shida hapo. Lakini kanisa ambalo halina mawaa likisimama likasema Mbezi lazima kuinuke, kunainuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawi, mfalme wa Ninawi aliposikia habari ya Yona, akasema mzee Yona, kweli wewe umetumwa na Bwana, tunaangamia. Lakini tunamjua Mungu, Mungu ni wa neema. Mungu ni wa rehema, Mungu ataturehemu. Akasema natoka kwenye kiti cha ufalme. Namlinganisha Magufuli na mfalme wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Yona, tukiangalia habari ya Yona, angalia mfalme aliyokuwa na amri, alitumia mamlaka yake kutangaza. Mimi nimeshangaa Tanzania hapa, rais katangaza watu kuomba, watu hawaombi tu, wapo wanazurura zurura tu. Yona 3.
Tatu kuanzia 5 nitasoma. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakijivika nguo za magunia.
Wakajivika nguo za magunia.
Tangu yeye aliye mkubwa
Tangu yeye aliye mkubwa
hata yeye aliye mdogo.
Hata aliye mdogo.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi.
Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi.
Naye akaondoka katika kiti chake cha enzi.
Naye akaondoka katika kiti chake cha enzi.
Akavua vazi lake.
Akavua vazi lake.
Akajivika nguo za magunia.
Akajivika nguo za magunia.
Na kuketi katika majivu.
Akuketi katika majivu.
Naye akapiga mbiu.
Naye akapiga mbiu.
Akatangaza habari katika mji.
Akatangaza habari katika mji Wa Ninawi.
wa Ninawi. Kwa amri ya mfalme.
Kwa amri ya mfalme.
Na wakuu wake.
Na wakuu wake.
Wakisema.
Wakisema.
Mwanadamu.
Mwanadamu. Sasa hiyo ni amri ya mfalme. Yaani mfalme alipopata taarifa akaweka amri. Bahati mbaya juzi rais wetu mpendwa ameomba akutumia command. Sasa mfalme wa Ninawi alitoa amri. Haleluya. Mtu asile wala usinyonyeshe wala mnyama wala, yaani siku hata kuku hawakula, waliofunga manati, hakuna kuachana mdomo, kila kitu. Soma uangalie, hata wanyama. Sasa na kuku ni aina gani? Chochote cha kufugwa kikae humo humo.
Anasema naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika nchi ya Ninawi.
Nchi ya Ninawi.
Kwa amri ya mfalme.
Kwa amri ya mfalme.
Na wakuu wake.
Na wakuu wake.
Kusema.
Na kusema.
Wanadamu.
Wanadamu namba 1.
Asionje kitu.
Msionje kitu.
Wala mnyama.
Wala mnyama.
Wala makundi ya ng'ombe.
Sasa kuna mnyama, kuna makundi ya ng'ombe.
Wala makundi ya kondoo.
Wala makundi ya kondoo.
Wasile.
Wasile.
Wala wasinywe maji.
Wala wasinywe maji.
Bali na wafunikwe
mavazi ya
nguo ya magunia.
Yaani huyo mfalme alikuwa kiboko mpaka kuku.
Iondoke. Unapofikia mahali hapo, huyu alikuwa kiongozi, alisababisha mpaka wanyama wakafunga, ng'ombe wakafunga, wasionje hata maji, wasinywe. Anasema twende mbele za Bwana. Sikiliza hapo nyingine, pointi ya tatu anayosema, nani ajuae?
Katika 9, ni nani ajuae kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuacha hasira yake kali
Ni nani ajuae kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuacha hasira yake kali, ili
ili msiangamizwe?
msiangamizwe?
10.
Unaona?
Mungu akaona matendo yao
Mungu akaona matendo yao
ya kuwa wameacha njia yao mbaya.
ya kuwa wameacha njia yao mbaya, basi Mungu
Basi Mungu akaligairi neno lile baya
akaligairi lile neno baya ambalo alisema atawatenda asitende watu wa Ninawi.
ambalo alisema atawatenda asitende.
Mshangilie Bwana. Kwa nini tunahitaji watu mashuhuri namna hii, watu wenye amri, wenye kuweza kuelewa moyo wa Mungu?
Amen.
Usipoweza kumwelewa Mungu unayemfuata kila siku, unapoteza muda kwa Mungu.
Amen.
Akajua kwamba nani ajuae Mungu huweza kugairi na asitende baya, lakini akawa amekemea uovu uliokuwa unaendelea ndani ya nchi, na Mungu alipoangalia akaona watu wote wamuelekea. Ndio maana wakati huu tunapenda Tanzania wote waende kwenye msalaba, waseme Bwana tuokoe, Bwana tutetee. Mungu akiona watu hata watano wanaomba katika roho na kweli, lazima Bwana atasema inatosha. Tanzania ni nchi yangu, najivunia. Tanzania ni mahali nakaa. Tanzania ndiyo nchi yangu inayonipa raha.
Amen.
Haleluya. Kuna nyumba Mungu anapendaga hata kuwatembelea. Kuna siku moja nilienda kwa mchungaji. Ilipofika mida ya saa 8 akaniambia, huu ni muda mgeni wetu anatutembelea. Nikamuuliza mgeni yupi huyo anakuja saa 8? Akasema waka kila saa 8 tuna fellowship na Mungu kututembelea. Nikamwambia kweli? Akaniambia yeye. Ilipofika mida ya saa 8 ukaingia upepo, kukawa baridi. Wakaanza kuomba familia, watoto. Nilimeze, nilipenda kile kitu. Kuna nyumba Mungu anapenda kuwatembelea. Tunatamani Tanzania Mungu apende kuitembelea. Haleluya. Maisha yako Mungu ayatembelee. Familia yako Mungu aitembelee. Hapo ndipo utaimba nyimbo za sifa. Hapo ndipo utamwinulia Mungu mkono, naye atasema kule kuna vipenzi vyangu, kule kuna watu wangu. Hata mabaya yasiende, kwa maana ni mahali napoketi.
Amen.
Mungu hawezi akaacha uovu uingie mahali anapokaa Bwana kwa ajili ya utukufu. Mungu anawajaribu watu wake.
Amen.
Upendo wa Kristo uko ndani mwetu. Mungu akiwapata watu watano 10 anaowapenda, anaweza kufanya kitu. Mungu haachi watu wake waangamie hata siku moja na mabaya. Anawalinda na anawaokoa. Kama angalie katika Sodoma, Mungu alimwokoa Lutu, akamtoa kipenzi cha moyo wake. Katika yote alimtoa kwenye nchi ile. Kwa nini Mungu asijivunie mtu mahali hapa? Kwa nini mtu asijivunie mtu ndani ya Tanzania? Kwa nini mtu asijivunie mtu ndani ya Afrika? Mungu akaiokoa Afrika. Haleluya. Nani angejua dunia yote ingezuia mipaka yake? Watu wote wangetamalaki. Mungu anawaonesha mimi ni Mungu, vitu vyote vilivyomo ni mali yangu. Haleluya. Natamani uwe kipenzi cha Mungu katika jina la Yesu. Amen. Uwe kipenzi cha Mungu katika jina la Yesu. Mfalme wa Ninawi akasema, nani ajuaye Mungu wetu huweza kutuokoa? Nani ajuaye huweza kugairi? Na nabii ameshatoa unabii. Sikia, unabii unaotolewa lazima utimie. Unaweza ukaubadilisha kwa maombi. Unabii mzuri uruhusu uje, unabii mbaya ugeuze urudi. Unakuta mtu anatoa unabii mbaya anaanza kulia. Mimi fulani kaniotea ndoto mbaya. Sasa amekuotea. Wewe ni mjinga. Mpaka umeotea ndoto mbaya unalia. Unaweza ukaigeuza kwenye mabaya, unambia katika jina la Yesu mabaya hayatakaribia wala tuani haitaingia mlangoni mwangu. Unaigeuza.
Ninarudi kule nilikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama angalia nabii Isaya alimtolea unabii Ezekiel. Ezekiel akamwambia, sijapenda hiyo, sio nzuri. Amen. Akageuza ule unabii. Isaya anaondoka, akasikia Bwana anamtuma, nenda ukamwambie Hezekia kwamba hatakufa. Kuna watu hawataguswa na korona katika jina la Yesu. Yaani wataisikia kwamba ipo, kwa maana wataibadilisha kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wataibadilisha kwenye maisha yao kwa baraka. Hezekia alikuwa kwenye hali ya kuugua kufa, anaugua, lakini hakuna kitu kizuri sana ambapo Mungu akasikia akamtuma nabii. Yaani unaugua uko kwenye hali mahututi, alafu Mungu anamtuma nabii kwamba andika risala, utakufa utapona. Yeah. Kuna watu wanajua kucheza kandanda na Mungu. Mimi nawapenda hao. Kitendo cha nabii kufika pale akasema na moyo wa Mungu uko mahali hapa. Hapa hapa. Isaya, Ezekiel akageuka akautazama ukuta. Isaya anamaliza kutoka, yeye anamlilia Bwana. Kabla hajavuka mlangoni, unabii tena unashuka pale pale. Kamwambia Hezekia kwamba hatakufa kwa ugonjwa ule. Yaani maana Isaya angesema, wewe nimetoka kumtolea unabii kwamba atakufa. Tena nirudi tena nimwambie atakufa. Ataniona kaya mjanja. Nani? Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Tazama, sayansi haina majibu, haina majibu. Wewe ndio rafiki, wewe ndio rafiki wa karibu. Wapendwa wako watakuacha kwa maana kuomba, wazazi wako watakuacha kwa maana kuomba. Rabababa, kama utaacha ugonjwa ufike vijijini, nani atawazika? Mahospitali yenyewe hakuna, mahospitali yenyewe hakuna, wala mahali pa kuwalaza hapana. Maana kama ni mama yako ungetuma hela aje, lakini kwa ugonjwa huu utajitenga naye. Na jibu moja ni Yesu wa msalaba. Jibu moja ni Yesu wa msalaba, ni Yesu wa msalaba, ni Yesu wa msalaba. Angalia wazazi wako, angalia wema wako, angalia Mungu anakutenga na watoto wako. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Inawezekana, inawezekana utavaa vizuri, lakini ukifika hata hakuna anayekutazama, hakuna anayekutazama. Marababashikaya. Angalia Tanzania ilivyo kubwa, angalia kule Songea, angalia ilivyokuwa, angalia kule Mbeya, angalia kule Arusha, angalia Tanzania, angalia kule Katavi, angalia kule Bukoba, hata hospitali hakuna. Baba, tunaomba juu ya taifa, tunaomba juu ya Tanzania. Angalia kule Manyara ilivyokuwa, angalia kule mikoani, kama ugonjwa utaenea, tumeona unatendeka. Baba peke yako, Baba peke yako, niko Kwa Biblia yako nataka tusome wote mstari mmoja, mstari mmoja, alafu tusimame nao ulimwengu wa roho. Ufunuo 1 mstari wa 18.
Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai tena na milele, nami ninazo funguo.
na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo
Tuseme wote, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
za mauti na za kuzimu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Nataka tukatumie funguo hizi anazoziongea 1:18, tukafunge kuzimu na tukafunge roho ya vifo, vifo ambavyo havijatarajiwa na mpango wa Mungu. Funga ulimwengu wa roho, tumia hizo, funga malango ya kuzimu ambapo zinatokea hizo roho, na funga roho ya vifo kwenye mahospitali yote, kwenye mahospitali yote. Sema katika hiyo idadi ya watu watano waliokufa, tunaendelea kufunga, hakuna atakayechukuliwa kwenye hesabu ya kuzimu. Nenda ulimwengu wa roho, nenda ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sawa sawa na andiko la Ufunuo 1:18 unasema u hai nao tena Bwana, unazo funguo, unazo funguo, nami funguo hizo nazichukua katika Ufunuo, katika Ufunuo 1:18 unasema unazo funguo, umesema unazo funguo, basi tunaweza kuamuru mvua isinyeshe na isinyeshe. Nami majira haya naenda ulimwengu wa roho, nafunga roho za mauti, nafunga roho za mauti ndani ya hospitali yote, hospitali kuu Mloganzila, hospitali iliyochaguliwa ile Mwananyamala, hospitali iliyochaguliwa kwa ajili ya vifo vya korona, nafunga hizo roho, nafunga hizo roho. Tunaenenda kwa imani ndani ya taifa la Tanzania, hizo hospitali zilizo mikoani zilizochaguliwa, Mwanza, Arusha, Moshi, sehemu zozote, Mbeya, kwamba watu wataendelea kuathirika, nafunga hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda ulimwengu wa roho, funga hizo roho, funga hizo ulimwengu wa roho, funga majira haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho, Baba, tunafunga hizo roho zilizoachiliwa, hizo roho zilizoachiliwa sasa hivi, hizo roho kama roho ya mauti inakufuata juu ya familia yako, juu ya watoto wako, funga hiyo roho, funga majira haya, funga, funga, funga kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila roho natumia ufunuo, natumia ufunuo, natumia ufunuo majira haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichoinuka ndani ya taifa, chochote kilichoinuka, roho za vifo vya ghafla, roho za vifo vya ghafla, Baba, nashusha hiyo idadi, nashusha hiyo idadi, hiyo idadi kwa damu ya Yesu, hiyo idadi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba mwenye uweza, Baba mwenye mamlaka, nalitukuza jina lako. Peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Nakataa vifo juu ya wajawazito, nakataa, nakataa juu ya wagonjwa wowote walioamriwa mabaya yaje, walioamriwa tuani nje, iliyoamriwa isimame. Kilichokuja kwa ila tunakiondoa kwa jina la Yesu. Kilichosimama ndani ya taifa, ndani ya taifa, ndani ya Tanzania, Baba, achilia damu yako, achilia damu yako, achilia damu yako. Tunawaleta madaktari wote wanaohangaika mahospitalini, wale manesi, wale wauguzi, Baba, tazama wa kila sekta zozote tunazozijua, tusizozijua, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, Baba, ukawa wapeleke madaktari, wapeleke kila madaktari ndani ya hospitali wanaohangaika, wanaohangaika na hayo magonjwa yaliyotumwa na huo upepo, na huo upepo ukaja ndani ya mipaka ya Tanzania. Baba, madaktari walio Tanzania, Baba, madaktari walio ndani ya Tanzania, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa pekee, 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 wewe ni Mungu wa pekee. Kwa uweza wako, kwa uweza wako, kwa uweza wako, kwa uwezo wako, kila Dokta, namweka mikononi mwako Baba, mtetee Baba, mtetee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni mfalme wa pekee, wewe ni Bwana wa pekee. Yesu, naendelea kuliita jina lako, naendelea kuliita jina lako kwa ajili ya msaada wako, kwa ajili ya rehema zako ndani ya taifa. Baba, tazama ndani ya taifa, sekta ya afya. Baba, tazama, naweka ulinzi wa kiungu Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Roho Bwana, asante kwa uwezo wako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya, pigie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki.